Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, harakati zaendelea Kivu Kaskazini huko DR Congo kudhibiti kuenea kwa Ebola. Yemen nako mitutu ya bunduki na makombora haizuii watoa huduma kuendelea na kampeni ya chanjo dhidi ya gonjwa la Ebola. Na mashinani leo tunahitimisha wiki ya unyonyeshaji na maoni kutoka Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi Agosti mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, serikali na wadau wake wakiwemo Umoja wa Mataifa wanaendelea na harakati za kudhibiti kuenea zaidi kwa ugonjwa wa Ebola, wakati huu ambapo idadi ya watu waliofariki dunia kwenye jimbo la Kivu Kaskazini ni 34. John Kibego na maelezo kamili.
Wadau hao ni pamoja na shirika la afya ulimwenguni WHO, ambapo msemaji wake huko Geneva, Uswisi, Tarik Jasarevic amewaambia waandishi wa habari kuwa kati ya vifo hivyo 34, visa vilivyothibitishwa kuwa ni Ebola ni 16 pekee. Amesema sasa wanaendelea na harakati za kusaka watu waliokuwa karibu na wagonjwa na waliofariki dunia, sambamba na kuelimisha umma jinsi ya kuepukana na ugonjwa huo, na zaidi ya yote.
Mobile lab has been deployed as of August 2nd.
Maabara iliyoko kwenye gari imeshaanza kazi tangu tarehe 2 mwezi Agosti.
Contact tracing has started.
Kazi ya kubaini watu waliokuwa karibu na wagonjwa imeanza na zaidi ya watu 900 wamesajiliwa huko Mangina, ambako ni kitovu cha mlipuko kilichopo kilomita 30 kutoka Beni.
We are at the very beginning of that process, but so far over 900 contacts have been registered in Mangina town, that is an epicenter, that is some 30 kilometers from Beni.
MSF wameanzisha kituo cha matibabu huko Mangina, ilhali Alima wameweka kituo cha tiba huko Beni.
Treatment centers have called Alima in Beni.
Kuhusu chanjo, amesema inatarajiwa kuanza wiki hii na vifaa kama vile majokofu ya kuhifadhi na mabomba ya sindano tayari yamewasili.
It will start with the health workers and responders, and then we'll move on to contacts and contacts of contacts.
Chanjo itaanza na wahudumu wa afya, halafu watu waliokuwa na ukaribu na wagonjwa, na sasa tuna dozi 3,000 za chanjo Kinshasa, na tunafahamu kuwa kampuni ya chanjo inazo nyingine na italeta iwapo zitahitajika.
As we have said, we have 3,000 doses in Kinshasa way, and we know that from the manufacturer that more vaccines are available if needed.
Wakati hoja ya suala la usalama huko Kivu Kaskazini ikiwa ni moja ya changamoto tajwa, WHO imesema ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO uko sambamba katika kufanikisha operesheni za kudhibiti Ebola. Amezungumzia pia mazishi salama, akisema ameanza huko Beni kwa wagonjwa waliofariki dunia, akisema ameweka mfumo kuhakikisha kwamba amefanyika kwa usalama na kiutu. Hali kadhalika amesema amebaini maeneo 28 ambayo yanatumika kuingia na kutoka jimbo la Kivu Kaskazini, ambapo wanafanya ufuatiliaji ikiwemo kupima joto la watu na kujaza fomu. Iwapo mtu atashukiwa kuwa na Ebola ataelekezwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus na naibu mkurugenzi mkuu anayehusika na masuala ya dharura Dr. Peter Salama watasafiri kuelekea DRC siku ya Alhamis ili kujionea wenyewe harakati za kudhibiti Ebola, amesema Bwana Jasarevic. Tayari WHO imetoa dola milioni 2 kutoka mfuko wake wa dharura ili kukabiliana na mlipuko huo wa 10 wa Ebola nchini DRC.
Licha ya makombora kuendelea kuporomoshwa huko Hudaida, kusini magharibi mwa Yemen, kati ya vikosi vya serikali na wanamgambo wa Kihouthi, mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la afya ulimwenguni WHO, la kuhudumia watoto UNICEF na la kuhudumia wakimbizi UNHCR wanaendelea na kampeni ya chanjo dhidi ya gonjwa la kipindupindu. Akihojiwa kwa njia ya simu na idhaa ya Kiarabu ya Umoja wa Mataifa kutoka Yemen kuhusu utoaji wa chanjo hiyo, wakati ambapo zaidi ya watu 200,000 wameshapatiwa chanjo tangu kampeni hii ianze tarehe 4 mwezi huu wa Agosti, Adnan Abdel Fattah ambaye ni msemaji wa UNICEF nchini Yemen amesema kwamba
تعرف انه محافظة الحديدة حاليا
Kampeni inafanyika huku milio ya risasi na makombora ikiendelea kusikika. Wafanyakazi wa afya wanakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na wimbi la wakimbizi wa ndani.
فيها حالة صراع نشط بين الأطراف المختلفة. طبعا تم عملية تحصين صوت يعني المدافع والرشاشات يعني حول المدينة، أطراف المدينة.
Kama unavyojua, mkoa wa Al-Huda sasa unakabiliwa na mapigano makali kati ya pande kinzani ya vikundi mbalimbali.
kampeni ya kwanza ya chanjo dhidi ya kipindupindu ilifanyika mwezi Mei mwaka huu chini ya usimamizi wa WHO, UNICEF katika kitongoji cha Aden ambacho kilikabiliwa na hatari kubwa ya maambukizi. Yemen imeendelea kukabiliwa na mlipuko wa kipindupindu miaka ya hivi karibuni ambapo zaidi ya watu milioni 1 wanasadikiwa kuambukizwa na watu 2316 wamepoteza maisha tangu mwezi Aprili mwaka 2017. Punde basi ni mashinani, na leo tunakutana na mhudumu Neema Joshua katika kituo cha chakula na lishe bora nchini Tanzania akizungumzia umuhimu wa unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na habari zetu. Wakimbizi wa Kisomali 116 wamerejea nyumbani wiki hii kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na kufanya idadi ya wakimbizi waliorejea nyumbani toka Yemen tangu mwaka 2017 kufikia zaidi ya 2000. Maelezo kamili basi kutoka kwa Flora Nducha.
Kwa mujibu wa shirika hilo, wakimbizi hao waliwasili kwenye bandari ya Berbera, Somalia, baada ya kuondoka Aden nchini Yemen siku ya Jumapili. UNHCR inasema mpango wa kuwarejesha wakimbizi hao kwa hiari ulioanza mwaka jana unafanywa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM na serikali ya Yemen. William Spindler, msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, amesema mwaka huu hadi kufikia sasa Wasomalia 1321 wakiwemo 116 waliondoka Jumapili wamerejea makwao nchini Somalia. Kwa miezi miwili iliyopita, hali ya hewa ilizuia boti nyingi kusafiri. Na miongoni mwa wakimbizi hao ni wanawake ambao ni walezi wa familia wanaotarajiwa kwenda kujiunga na ndugu zao. Pia wamo wanafunzi wanaotarajiwa kurejea mashuleni na mgonjwa mahututi aliyesafiri na mwanaye, wanafamilia na madaktari. Yemen hivi sasa inahifadhi zaidi ya wakimbizi 270,000 huku 256,363 kati yao wakiwa ni Wasomali. Asilimia 45 ya wakimbizi hao wanahifadhiwa katika kambi ya Karazi iliyoko kusini mwa nchi ya Yemen na wengine katika makazi ya Basatin yaliyoko mjini Aden. Baada ya kuwasili nyumbani Somalia, wakimbizi hao wanapatiwa msaada wa fedha, pia vifaa vya nyumbani, chakula kutoka kwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP na fedha kwa ajili ya shule kwa watoto watakaoendelea na shule za msingi.
Na sasa basi ni mashinani, na leo tunakutana na mhudumu Neema Joshua katika kituo cha chakula na lishe bora nchini Tanzania akizungumzia umuhimu wa unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama.
Unyonyeshaji ni swala la muhimu sana kwa ajili ya uhai, ukuaji na maendeleo ya watoto. Unyonyeshaji ni muhimu kwa sababu yale maziwa ya mama yana kinga dhidi ya maradhi.
Maziwa ya mama yana virutubishi vyote muhimu kwa ajili ya mahitaji ya mtoto, na inashauriwa mtoto anyonye anapozaliwa tu, angalau ndani ya lisali moja au amenyonyeshwa, na aendelee kunyonyeshwa mpaka miezi 6 bila kupewa chakula kingine chochote au bila kupewa hata maji, ili mtoto aweze kupata faida zote zinazotokana na maziwa ya mama, ikiwa ni pamoja na virutubishi vyote.
Wamama waweke thamani kwa watoto zaidi ya vitu vingine vyote, kwa sababu kama una kazi unafanya, ile kazi unafanya kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo uhai na afya ya mtoto ni muhimu zaidi ya vile unavyovifanya, na unajua kabisa usiponyonyesha unaathiri uhai na afya ya mtoto.
Tunahitaji kutambua kwamba unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni jambo la msingi sana kwa afya ya mtoto, na hivyo basi tunahitaji kuunga mkono na kuwasaidia wamama wanaonyonyesha ili waweze kunyonyesha ipasavyo.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka kwake Neema Joshua huko nchini Tanzania, ndio nakunja jamvi la HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena basi hapo kesho kwa habari zaidi. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Bila kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.